Kazi. Kuna mtu fulani hajapata kazi. Hawa wameketi hapa kwa red carpet, wako na maji, wamekaa viti mzuri. Mimi naomba viongozi, wakati mnatetea hawa, please mkumbuke kuna hata wale and if anything wale they are more deserving. Tuko na vijana wengi zaidi ya milioni 4 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, hawana kazi. So ya muhimu zaidi, na hawa tutapangana sisi hapa. Maneno ya hawa msiwe mnalete hapa, mnanitafuta kwa ofisi. Mkikuja hapa semeni maneno ya wale, ama mnasemaje? Si maneno ya hawa tuongee mahali ingine. Na tunakutananga kila siku, mniambie wakati tumekutana huko. Hapa tukikutana tupange mambo ya wananchi wale. So vijana wa Makueni, na mimi nataka niwaulize viongozi, tafadhali. Nawauliza, and I am speaking to you as your father figure by office. Nataka niwaombe tuondoe vizuizi, kwa sababu saa zingine tukitaka kufanya kazi fulani tunaweka vizuizi, mpaka mimi nizungumziwe, mpaka mimi nipatiwe kakitu, mpaka mimi ni... Hapana, hiyo maneno tuachane naye. Hakuna mtu atapatiwa chochote. Niliwasema wafisadi na wakora na wezi, mambo yao ni matatu wote, na haina rank. Hata kama wewe ni kiongozi, ukitaka kujiingiza kwa mambo ya ufisadi, mambo yako ni matatu. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Kwa sababu hawa wananchi wametuheshimu sisi, tuko na mshahara, wao hawana. Sisi ambao tumepatiwa kazi na wale wananchi, kama sisi ndio tutazuia nafasi yao pia wapate kazi hiyo, hata mbele ya Mungu tutapata laana. We must as leaders do everything possible to facilitate government programs, whether they are county or they are national, that benefit the people, because they are our employers and it is the reason we have a job to do. So nawaomba, mimi nataka pia nishukuru my younger brother Mutula Kilonzo Junior kwa ile kazi anafanya hapa na ushirikiano ambayo tumeweka.